Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Majina kamili naitwa Dora Willium Ernest Mwani, ni mtoto wa marehemu Willium Ernest Mwani. Tumepigiwa simu saa 1 kamili taarifa kuwa mzee William hayupo vizuri kiafya na Dr. Kimaro. Tukachukua hatua ya kwenda kumuona mgonjwa wetu yupo katika hali gani. Tulivyofika kule tukawakuta wagonjwa mahututi na baba yangu mimi alikuwa tayari ameshafariki. Lakini kwa muonekano inaonekana alishafarikia kule kule uwanja wa Taifa.
Mlipigiwa simu ukaambiwa hayupo, yani shida gani mliambiwa ameipata?
Tumeambiwa yani ameumia sana kichwani, ina maana kama amekanyagwa.
Na kabla hajaenda uwanjani aliwaaga ama ilikuwaje kabla hajaondoka?
Alitupigia simu kuwa anatoka Morogoro anakuja kuangalia mechi ya Yanga na Waarabu. Kwa hiyo alifika hadi hapa saa 9 asubuhi, aliamka, alijiandaa na kwenda kuangalia mechi ya Yanga.
Na Morogoro alikuwa ndo anapokaa ama ilikuwaje?
Morogoro ndo anapofanyia kazi.
Kwa uwaga hapa anakuja mara chache ama Morogoro anaweza kaa muda gani afu ndo mwenyewe mkaonana naye?
Morogoro anakaa muda mwingi, hapa anakuja mara chache.
Ilikuwa ni mazoea yake kuja kuangalia mechi ya Yanga ama hii ndo mara yake ya kwanza?
Anapenda kuja kuangalia mechi za Yanga mara nyingi, sio mechi hii tu.
Okay, hapo awali umesema alikuwa wakati mwingine anafunga safari, anaweza asifike nyumbani, anaenda tu kuangalia mechi, anakuja kuangalia mechi anaondoka juu kwa juu. Inakuwagaje? Hebu tuelezee kwa ufupi.
Anaweza akatupigia tu simu kwa nimefika kuja kuangalia mechi ya Yanga lakini sitofika nyumbani, nimekuja na gari la tawi la Yanga, nitarudia huko huko. Na mara nyingi tu anafanya hivyo na anarudi.
Okay. Na taratibu za mazishi ziko vipi?
Taratibu za mazishi tunasubiri watoke hospitali Temeke waje kutupa taarifa kamili tujue tunafanyaje. Lakini kiufupi kabisa hapa tuna hali ngumu, kwa hiyo yani uwezo ule wa kusema kabisa tusafirishe msiba, sisi bado ni wadogo, hatuna kazi ile ya maana kabisa tuseme tutapambana tusafirishe msiba yenyewe peke yetu hatuwezi. Tunaomba mtusaidie na sisi tutasaidiana na ndugu jamaa na marafiki, mtuwezeshe tupate kumsafirisha baba yetu.
Na unataka kwenda kumzikia wapi?
Tunataka tukamzikie Mvumi Mission Dodoma.
Kwa upande wenu kuna watu wa Yanga ama serikali kuwapigia simu kuhusiana na hili ambalo limetokea?
Yani kwa upande wetu yani watu
Watu wa Yanga pamoja na serikali washapigia simu kwa kuambia kitu chochote kuhusiana na huu msiba?
hawajatupigia simu.
Na wale ambao ni mashabiki wenzao anatoka nao Morogoro na Dodoma nao wameshashiriki kwa jambo lolote?
Yaani hawajashiriki zaidi zaidi tu ambao watu wa huko Morogoro wamenipigia tu, nimewapigia mimi jana nilipopata taarifa hizo za msiba na kuambia kwamba mzee amefariki, lakini kusema kutupigia simu kutushirikiana na kitu chochote hawajapiga.
Na baba amewacha watoto wangapi?
Ametuacha watoto 4.
Wewe ndo wa kwanza?
Wangapi wanasoma?
Mimi ndo wa kwanza, wawili ndo wanasoma, mmoja sekondari, mmoja shule ya msingi.
Na hapa mnapoishi ni kwenu ama mmepanga?
Tumepanga chumba kimoja.
Mnaishi hapa wote, wewe, mama na wadogo zako wengine?
Ndio.
Mtu ana swali lingine?
Na labda ni nyinyi baada ya kuona kwamba hamjapigiwa simu na watu wa Yanga, labda uongozi wa uwanja wa Taifa au serikali kwa ujumla, ni hatua gani nyinyi ambayo mmeichukua ili kuwafikia watu hao ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kuwa wameguswa na tukio kama hili? Nyinyi kama familia,
Sisi hatuwezi kuchukua hatua yoyote kwa sababu hatuna uwezo. Tungekuwa tuna uwezo labda tungechukua hatua twende hata polisi, lakini sasa uwezo huo hatuna.
Labda kama familia mmepanga nini sasa cha kufanya kwa wakati huu? Kama mnavyosema labda hamna uwezo na nini, nyinyi kama familia mmejipangaje? Yaani nini cha kufanya kwa upande ule, hata kama hao watu wa mamlaka husika watakapoamua kutoa msaada wajue wanaanzia wapi. Nyinyi kama familia mmejipangaje?
Sisi hatujajipanga na kitu, ndo tunasubiri hao warudi madi tujue tunapanga vipi kama kusafirisha. Ndio.